الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم أفضنا وجودك على ما قرأناه وما هللنا وما سبحنا وما حمدنا وما استغفرنا وما صلينا على حبيبك سيدنا محمد وأوصل اللهم ذلك الثواب إلى حضرة سيدنا رسول محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسائر الأنبياء وعباد الله الصالحين ووالدينا وأولادنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالقرآن ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسأنا إليه ومن أحاطت به شبكة قلوبنا وجميع المسلمين والمؤمنين واجعلهم يقرؤون القرآن العظيم لأجله يا رب إلى رحمتك شفاعة ووالديه. اللهم أوصل إليهم، اللهم أوصل إليهم، اللهم أوصل إليهم، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم، واجمعنا وإياهم في ذلك رحمتك ومستقر مع عبادك الصالحين وأوليائك. اللهم افعل بنا وبهم في الدين والدنيا ما أنت له، ولا تفعل بنا ما نحن له، إنك غفور حليم جواد كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
Kwa jina la Rahmani Rahimu Mola Mannani, peke asona kifani mupazi upepea, na ya gurudumu kueleza kufahamu msiba huu adhimu babetu kutondokea. Ni siku ilo muhimu Mtote kikutoka simuate, kitwambia siku zote kitufunda mambo haya. Wanakuna wahusia mume na njema tabia, wanakuna wahusia muwe na njema tabia, muwe mkisafinia muishi nyote pamoja. Imara alisimama wala hakurudi nyuma, hakuzijali lawama wala hakuzingatia. Mwanao umetangulia kwenda kwa Mola jalia, Huseni maridhia nawe umemfuatia. Alipokufa Huseni tulila wewe matoni, nyoyo zetu kwa yakini hakika zilitulia. Leo nawe waondoka wenda kwa Mola wafuka, ni nani wa kumshika kutuweka pamoja? Twalia baba, twalia, twalia kushitakia, twalia kutondokea uzito umetwatia. Twalia Rabbi, twalia, twalia kwako jalia, twalia Mola, twalia Mungu katusahilia. Msamehe Rahamani mwalimu mwenye imani, muweke pema peponi pamoja na mawalia. Yeye na kijana chake Huseni wafurahike, na wape waridhike, wawe kwako maridhia. Ya Ilahi ya Karimu, twakuomba warahamu, jamii ya Islamu tughufirie pamoja. Ya Rabbi Mola mkwasi umuweke Aidarusi, ashike hii nafasi kwa muda wa kuendelea, mfanye awe badali, mpe na umri twawili, asimame kila hali Islamu kutetea. Na sisi zijana zake tujalie tuyashike mazuri na mwendo wake na mema kuyafanyia. Ya Rabbi mpe swafa elimu iwe ni taa, ing'are ikizagaa kuongoza watu njia. Tamati hapana koma, siwezi tena kunena, turahamu Islamu na maswahaba pamoja. Alotunga mashairi jina lake ni Omari, babake ni mashuhuri, ni fundi Musa sikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi sayyidil anbiya'i wa khatamil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Wazee wangu, ndugu zangu, wassalamu alaikum. Kabla ya kuzungumza chochote, ningependa kuchukua fursa hii ikiwa tuko katika hauli yake na karibu na kaburi yake, na tuna hakika atusikia, kutoa udhuru na samahani, sababu mara nyingi mahali kama hapa Akiweko Sheikh Dr. Ahmad Al-Khatib ambaye ni mwanafunzi wake, ni mwane aliyemwea, na yeye amfahamu uzuri sana, huwa nafasi yake, lakini ametupa salamu kwamba hawezi kutokea kwa sababu za kimaisha na mambo mengi ambayo yamemkingiwiza. Kwa hiyo akazitoa salamu zake. Sisi leo kwa ufupi tuko katika hauli ya almarhum alwalid alallama Sayyid Alwi bin Sayyid Ahmad al-Badawi ibn al-Habib Saleh, maarufu katika makwetu kwa laqab ya Mzee Mwenye. Watu wengi wamjua kwa jina la Mzee Mwenye. Kama mlivyosikia, aliaga dunia tarehe 1 mfungo 5 mwaka wa 2008. Hunu ni mwaka wa 8. Hauli hii tunaomfanyia ni ya 8. Yeye ni maarufu kwetu, hususan kwa watu wa umri kama wangu na zaidi. Atoka wapi? Amezaliwa wapi? Amesomeshwa na kina nani? Amemsomesha nani na nani? Ni zitu ziko wazi. Yeye ni mwanachuoni aliyekubalika, sio na watu wa kawaida, na wale waliomsomesha walimkubali, na aliyowasomesha yeye wakafika wakawa wanazuoni pia, walikizunguka wakinena kwamba yeye alikuwa ni mwanachuoni. Amepita katika mikono ya watu maarufu katika humui, kuanzia babake ndiye aliyemsomesha, nduye mkubwa Al-Allama As-Sayyid Ali Al-Badawi katika waliomsomesha. Huyu yuzi tulokuwa kutoka kwenye ziara yake, kama nilivyozungumza katika Juma, Sharif Said ni katika waliomsomesha na waliomlea, sio tu kumsomesha. Nilielezea kwamba wakati alipozaliwa yeye akaitwa jina la Alwi, na jina la Alwi ni jina la babake Habib Saleh. Habib Saleh aliweka sharti kwa mwane kwamba ili huyu aridhike kuamkuliwa jina la babake ni lazima asipigwe. Kamwekea sharti babake Said Ahmad Badawi kwamba usimpige, na kumwea kijana bila ya kumpiga si tatizo. Ndipo watuambia kwamba ikabidi amtukue ampe Sharif Said, amwambie tutamwea wewe kwa sababu sharti yangu mimi si yako, si yako wewe. Akayewa na Sharif Saidi na akayewa na ukhti yake mkubwa. Katika waliomsomesha yeye ni Al-Allama As-Sayyid Muhammad Adnan Al-Ahdali, katika watu waliomsomesha yeye, na wengi ambao nimewahi kuwazungumza. Pande amesoma katika kila familia kubwa, kwa Maadali amesoma, kwao Riadha amesoma, kwa Masagafu amesoma, Kwa kina Mwenye Amini mwenye Muadhamu pia amesoma. Kwa kina Jumuani Sheikh Salim maarufu amesoma. Amesomeshwa na mashehe wakubwa wakubwa na wote wakamkubali na akasomesha. Na wengi katika kizazi kilichobakia waamkuli wao mashehe na maulama kwa ndia moja ama nyingine wamesoma kwake au wamesoma kwa waliosoma kwake, na wenyewe wakinena kwamba alikuwa ni mwalimu wetu, na wengine pengine kwa sababu fulani hawako tayari kunena sasa yao kwamba alitusomesha. Al-Allama Sayyid Alwi Mzee Mwenye akubalika katika East Africa, ni mwanachuoni na ni amil, ni mtendakazi. Kuwa na ilmu peke yake haitoshi kwa mtazamo wa Kiislamu. Ilmu katika Uislamu ni ile ilmu iliyofanywa kazi, na moya katika utendakazi wa ilmu, kazi ya kwanza ni kusomesha kabla ya mengine. Mengine ni zijalizo, lakini kazi ya kwanza ya msomi ni kufanya nini? Ni kusomesha. Na yeye alikuwa ni msomeshaji, na kama mlivyosikia katika mashairi na yale yanayotokanamu na tulivyomuona katika maisha yetu, ni mwalimu ambaye alikuwa hachoki kusomesha, akianza kusomesha kutoka saa 10 alfajiri mpaka saa 4 ya usiku, na hana mahala fulani pa kusomesha, akisomesha msikitini, akisomesha madrasa, akisomesha mabarazani, akisomesha katika umri wake wa mwisho alikuwa hawezi kuketi kwa muda mrefu, alikisomesha mpaka kwa kulala kitandani. Mimi nimeona binafsi watu kadhaa wakia nyumbani kusoma kwake na yeye kulele. Alikuwa amenyoka kwenye kitanda, hawezi kuketi kwa muda mrefu. Ukishika kitabu ukisoma akikusherehea. Ni mtenda kazi, amezunguka kufanya dawa sawa Kenya, Tanzania na kwingineko katika East Africa. Alikitembea hususan Ormani. Leo mimi binafsi hujaribu kujiuliza katika umri ule nilomkumbuka ilikuwa ashapita 60. Sisi wa mwisho mwisho ni wayukuu ambao ni zitukutuku, si kwamba tunaweza kunena ni wane, sisi katika wale wa mwisho mwisho. Kwa hivyo sisi tukifahamu yeye ashapita miaka 60, yuko kimbilia 70. Si kitambo nimekwenda huko Tide Waride wapi, kizungumza na baadhi ya wazee wakinieleza yale masafa alokuwa akitembea kwa maguu, ambapo mimi siasikilia 60. Kwa huo umri wangu sasa najaribu kujiuliza, lau nataka kwenda mwendo ule nitaweza? Na ilikuwa siwa mara moja, ni atatoka kijiji ende kijiji, pengine kilomita 10, kilomita 15 mpaka kilomita 20 na zaidi, na alale na amke na asubuhi huanza safari nyingine, na akifuza hivyo wiki mbili, wiki tatu, hakuna kusimama, hakuna. Mungu alimpa ile taka, afya ya kufanya kazi na nishati ya kufanya kazi, na alikuwa hachoki, na alikuwa akiifanya akisikia raha. Wakia leo sisi wengi ni waalimu, ukiingia kusomesha wewe pia hutaka saa zimalizike upumzike.
Sisi tulikuwa tukisomeshwa na yeye tukimwambia dua amalize, tutaka kwenda bolini. Kumbuka kuna darsa ya saa 10 baada al-asr ya kianda hapa ya nahwu, na pengine sasa leo una mechi kali siku hiyo, wataka kwenda mazoezini, lakini yeye akipanda ule utamu wa kusomesha kwake hakuna kitu kuchoka wala kusikia dhiki, mpaka ukawewe usoma huku mato akitupa kwenye saa, usoma sasa firimbi itapigwa itapigwa mpaka yeye na hakuna nene, si ulimwengu wa leo. Ulimwengu wa leo vijana waweza kukwambia mbele ya watu, ustadhi tosha bwana, nataka kwenda bolini. Si pale alikuwa kunena huwezi kuinua mato kuangalia huwezi. Al-Alama Al-Walid Sayyid Alwi Mzee Mwenye, hizi ni sifa zake baadhi. Sisi bilkhusus leo katika kutaka kupanga khutba ya kuzungumza, nakumbuka baada tu ya mapinduzi ya Irani kuna maneno Imam Khomeini alinena, na mpaka leo hunukuliwa maneno haya mafupi. Alinena, kullu ma ladaina fahuwa min Ashura, kila tulichonacho sasa hivi Irani katika maendeleo, katika kila kitu, asili yake, msingi wake zimetoka kwenye majlisi za Ashura. Sisi twanena kullu ma ladaina, chochote tulichonacho Swafaa leo katika maendeleo, katika ubunifu, katika upanufu, chatoka kwake. Sababu ni yeye, kwa sababu yeye alipoweka jiwe la msingi wa inayoitwa Swafaa, iite Muasasat Ahlul Bait, iite utakapokuiita, aliweka msingi wa ikhlas. Hakuweka msingi wa kupambana na mtu mwingine yoyote. Aliweka msingi wa kujenga chake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa maisha yake yote tulivyoketi naye, katika mapambano yake yote. Kama binadamu aliteta, akakosana, akagawanyana, lakini hakuna siku tuliketi naye akatumia hata dakika moja kupanga kuvunda la mtu. Hakuna. Saa zote alikuwa akiketi akipanga kujenga lake na akituhusia kufanya kazi. Na hata sisi tulipokuwa na hamasa wakati wa vijana, tukimuona amefinywa, tukimuona ameonewa, tukimuona amefanya jambo, tulikiketi tukimwambia tutafanya kadhaa, kutuambia hakuna, hamuna ruhusa kufanya jambo. Ile ikhlas alikuwa nayo mpaka katika kuteta kwake. Na nimewahi kuzungumza mwaka jana, hakudharau walomfikisha pale, hakudharau palipomjenga yeye akafika pale, pamoja na kila kitu. Hata ilipofika masala ikawa mpaka ni ikhtilafu za kimadhahabi, hakuna siku ametoka na neno lolote kudharau wazee wake au kuwakejeli wazee wake au kuwaonesha wazee wake kwamba ni watu walikuwa hawana elimu. Alishika lake, akatetea lake, akalijenga lake, na hakuwahi kunena wale walikuwa si hivi. Na kama kuna mtu aliwahi kumsikia akinena maneno haya aweza kutoa ushahidi. Hakuwahi. Hili ni katika ile ikhlas alikuwa nayo. Kufaulu mambo si uwerevu, na napenda mara nyingi kusahihisha vitu kama hizi. Leo tuko sisi alhamdulillah, twaiendesha Swafaa, Watu wazima na sisi vijana, si maana tuna uhodari sana, si maana kwamba kuna uwerevu sana, si maana kama yanavyojengwa mambo kwamba tuna senti sana, la, tarazaki kama watu. Lakini mimi kila nikiketi na huwa nikiwaambia mpaka wanafunzi wangu, kila tukiketi nawaambia, kila tukiwa na mafanikio ni kwa sababu ya ikhlasi ya baba yetu. Na yeye alituambia kabla ya kufa, hamtapata tabu, bora tu muyafanyie kazi haya mambo, mujenge haya mambo. Sayyid Alwi Mzee Mwenye, tukimkumbuka twataka sisi tumkumbuke, hasa watu wa Swafaa wakumbuke neema hizi walizonazo kutoka kwake, na wakumbuke vipi wataigiza maadili yake na misimamo yake na ikhlasi yake na utumishi wake na utendakazi wake mpaka mwisho na uswahaba. Pengine kuna shairi moja tu limeneneka hapa, watu nataka walitafute, kwamba amesifiwa kwa ni mtu hapendi kuteta. Pengine wenye akili ndogo wanaweza kufasiri kwamba la, maisha yake ukiyasoma katika historia yanazita tele. Watuambiaje katika hapendi kuteta? Huwezi kuishi duniani bila ya nini? Ya kuteta. Hata mtu na mkewe, huwezi kuishi duniani bila ya kugongana. Lakini ilikuwa haweki zita kwenye moyo wake. Na hichi ndio kitu tumekizungumza mara kwa mara. Na ule mshairi mwisho amenena alikuwa hana kani. Na ndio mwenyewe alikuwa akituambia sisi, usikubali kuonewa, akutotao usimwate, akupao mpe, yaisha hapo hapo. Na hivi ndivyo alivyokuwa. Mimi nakumbuka siku alipokufa ukhti yake, amati yetu maarufu Ama Taiba, alikwenda kama ukhti yake kumzika, akaingia msikitini. Kwa bahati mbaya alikuwa amechelewa, akawa siku ashaswaliwa imeondoka. Akiingia akatoa bakora, akanena haitoki chusi mpaka mimi mfanye nini? Swalie. Na wapi anatoa personality yake ilikuwa tofauti. Alipomaliza mwenyewe akaufanya, nimeswalia, nimefanya nini? Sasa kwisha. Yaani yameisha. Shakaona kama mtu ana kilingo atakuteremsha, akiteremsha. Alikuwa wazi, toba anaweza kumfasiri maneno yale kwamba ni mtu pengine mchokozi ama nini. La, alikuwa hapa kwenye ulimi wake ndipo kulipo kwenye kifua chake. Vile alivyo, rangi alivyo atakupa kwa rangi yake kabisa, na yamalizika. Mimi nimewatolea kisa, sitaki kuwarefusha hapa. Fungo sita mmoja na Sheikh Uthmani huko hapa, siku hiyo kwa siku yake pia tumekuya amemwalika DC. Sisi tukiipata habari karibu saa moja na kaambio Swafa kamtukua pale kwa library hapa chini, tukamwambia mzee, umekwenda kumwalika DC kama mgeni, mbona mkutuambia angalau tukaandalia na nini? Asalala Muhammad. Hatuyamaliza kunena, ameshopoa bakora, tukapoteana sisi, kila mtu akaenda nena mkwenu mkwangu, tukamwambia mkwako, sema ni shauri nani katika nyinyi, kwendeni. Tukakimbia, akatufukuza mbio bakora, tukakimbia, kila mmoja akakimbia kwa upande wake. Nakumbuka Sheikh Uthmani alisikilia mpaka Mkomani, kaja kavua kanzu, akavaa kitambi na shati, akaya kwa siri kwa nyuma nyuma, akaingia jikoni kufanya nini? Kusimamia karamu. Mimi kabaki kuzunguka kule nyuma nyuma. Kipokeo cha pili cha tatu kimeanza, mara amekuya nde unamkua ndo. Hasira zimemalizika. Kama zimemalizika. Athmani wa Mwambia uko jikoni. Naambia yamezidi, yamezidi hivi kwa baadhi kiasi. Alafu nisiwarefushie sana, ni watu ambao tumewakosa kusema ule ukweli, na tumekosa mwelekeo kuwakosa wao, na ni muhimu tuwakumbuke. Wakati tunapowakumbuka tuweze kukumbuka mambo yao, angalau na sisi tuweze kuigiza. Sisi kwake tunataka tusome jinsi ya kukusanya watu, jinsi ya kuungana, jinsi ya kukusanyana. Atufundishe sisi mambo kama haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa baraka zake na nafahati zake, na asitunyime shafaa yake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kabla ya kuwapa shukrani kuondoka, napenda kuwashukuru, sio shukrani ya kuondoka, wote waliojiunga na sisi, baadhi ya maulama walioko hapa, wazee wetu, ndugu zetu waliokuja kushirikiana na sisi kutoka katika vituo mbalimbali kuthibitisha lile lile moja, sisi sote ni ndugu, sisi sote ni wamoja, na twaweza kuwa na ikhtilafu za hapa na pale,